Lakini nakumbuka miezi kadhaa nyuma Tazari niliwahi kuwa naye hapa na Noreen. Na kuna kipindi nilikuwa naona wewe na Tazari na Noreen kama mlikuwa na quarrels fulani hivi. Ukawa unasema wewe Noreen ni mtu wako, alafu Tazari amemuiba, which is wao tulizungumza nao pamoja hapa. Wakasema uhusiano uliopo kati yao ni kazi tu, hakuna kingine ambacho kinaendelea. Lakini nakumbuka ulikuwa unalalamika sana kwamba Tazari amekuchukulia girlfriend wako na vitu vingine kama hivyo. Hii ikoje? Na lile beef ile issue mliimalizaje? Kwa sababu baadaye niliona mnafanya tena kazi pamoja.
Ndio maana katika mahusiano, kwa sababu ukishafikiria kwamba mahusiano yana mambo mengi, kwenye mahusiano kuna vitu vingi. Na mimi sio mara ya kwanza kusema ndo nimeteswa, nimeumia, nimesalitiwa. Mimi nimeshasalitiwa tu na watu wengine tofauti tofauti nyuma. Ila tulifika mahali nikaona da, mimi ni kijana inabidi nikamilishe ndoto zangu na nahitaji kupambana. Sasa nikaona sidhani kama kutakuwa na lazima, sababu mimi Tazari pia nimetoka naye mbali. Yaani kutoka kulala katika mahostel ya chuo mpaka kuja kuanza kuishi maisha ya kwetu, maana mimi Tazari nimetoka naye mbali. Sasa nikaona sio lazima tena kuendelea kugombana naye kwa sababu ya mwanamke, na pia mimi Tazari ni kama ndugu. Kwa hiyo mimi nimefanya kama kupuuzia na kupotezea, sababu naamini mapenzi yapo na pia kazi pia ni zabidi ziendelee. Yeah.
Okay. Ni rahisi kiasi hicho mtu kuachana na mtu ambaye ulikuwa unampenda and then baadaye ukaamua ku move on tu na ukaendelea kufanya nao kazi kama vile hakuna chochote ambacho kiliwahi kutokea?
Hiyo inatokea, lakini sio kwamba ni rahisi sana. Unajua kuna muda lazima tu utakaa utaumia. Unajua naweza nikasema hivi, lakini kuna muda unabidi ukae sasa, kwanza upige moyo konde, kwa sababu unaweza ukasema hivyo lakini ndani unakuta unalia bafuni, unaumia hivyo. Lakini kwa sababu ya mazoea, sikuwa na mazoea sana na Noreen kwa sababu muda wote alikuwa yupo na Tazari. So sikuona kama labda ni inaweza ikawa vigumu sana. Kwa hiyo sikuwa na mazoea sana.
Okay, so tuseme Noreen ni ex wako. Na katika kuigiza the way mnavyofanya zile kazi na Tazari, no, inaweza ikatokea kuna ile moment mkapewa labda scene moja mnafanya pamoja wewe na yeye Noreen, hiyo inakuwaje hapo?
Mimi bwana, katika maisha yangu mimi upande wa kazi mimi napendaga tu nafanya kazi. Na ndio maana mimi kwenye kazi Yani ukishakuwa tayari comedian, yani inabidi ukubali kupuuzia yani ule userious, utoe yani vitu ambavyo unaweza vikakufanya uwe serious.
Una moyo mgumu.
Kwa hiyo lazima uwe na yeye akili yako kidogo uitoe toe. Yani kuna kitu lazima ukitoe kwenye akili ili ujiachie sasa. Maana unaweza usijiachie kwa sababu unaweza kufanya kazi labda naweza kusema nimepata labda sini na Noreen ikanifanya labda niwaze bwana huyu vipi tena. Sema niwaze hivyo naweza nisiendelee. Kwa hiyo lazima nitoe kitu, yani ile kuoga uoga nitoe na ile kuserious nitoe. Kwa hiyo mimi naweza nikafanya hivyo.
Okay.
Ila sio tu kwa nanili.
So Baraka ni mwanafunzi wa chuo, si ndio?
Yeah.
Okay, hebu tupe historia yako tukujue kidogo.